Kigogo cha Bucha.
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Kigogo cha Bucha, na mimi naitwa Mkane. Kazi yetu ni kumkamata mtu na kumweka kwenye kigogo na kumpiga panga. Yala! Ndivyo uwaga tunafanya. Leo niko na mwana ambaye anafanya welding. Kwa hiyo atatujuliza ye ni nani na anafanya hii kazi kwa muda gani sasa, vitu kama hivyo. Vipi kaka?
Safi safi.
Kwa jina wanakuita nani?
Juma,
Juma nani?
Juma Shabani.
Juma Shabani. Kwa jinsi ulivyoonekana tu inaonekana ni fundi mmoja maridadi sana. Sina shaka kwa hilo. Hii kazi ya welding ulianza kuifanya mwaka gani?
Hii kazi nimeanza 2016.
2016 ulianza kujifunza au ndo ulianza kufanya kama fundi aliyekamilika?
Hapo ndo nilianza kujifunza.
Kitu gani ambacho wewe ulihisi ukasema mimi najiona kabisa na lazima niwe welder, niwe fundi kuchomea?
Yaani kilichonivutia kwenye hii kazi marafiki. Kuna marafiki zangu ambao walikuwa wanafanya hii kazi, wakanishawishi na mimi nikaipenda, ndo nikaanza kufanya hii kazi.
Kazi nyingi watu wanapojifunza huwa zinakuwa na mambo mengi. Kitu gani ambacho kikikumbuka unasema ah, aisee niliaso sana mpaka leo nakuja kuwa fundi, alhamdulillah.
Wana changamoto kubwa ya hii kazi yetu. Pale unapoanza kujifunza inakuwa na changamoto, shida ya macho. Kwa mfano unapochomea ukiwa hauna miwani, hauna kioo, huwa macho yanakuwa yanasumbua sana. Kwa pale mwanzo mwanzo wakati unajifunza, lazima hiyo changamoto utakutana nayo. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye wa kukata tamaa, basi unaweza ukakata tamaa hapo unasema hii kazi mimi hainifai. Lakini kutokana na mimi niliipenda kuifanya, ikabidi nikapambana nayo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Ulijifunza kwa muda gani hii kazi mpaka ukaiweza kwamba ukawa master kabisa kwamba mtu akikuletea kitu chake yani unaweza kukipimo, kuchoma na nini? Ili kuchukua muda gani kujifunza?
Ni miezi 6 tu. Miezi 6.
Miezi 6 ukaweza kuwa fundi mashuhuri kabisa. Aya, ndani ya kitu unachokifanya kuna changamoto nyingi sana. Inawezekana zikawa za kimaisha, inawezekana zikawa za kiufundi kutokana na hiki unachofanya. Kitu gani ambacho uliwahi kukutana kipindi unajifunza ukasema ah, mimi bwana sitaki, bora hata niache, ni kama uli give up?
Nakumbuka ni mara ya kwanza kabisa ambayo nishakuwa fundi afu nikakabidhiwa kazi na bosi. Akanipa kazi kwa moyo mmoja niifanye, lakini baada ya kumaliza ile kazi, hasa alinidhulumu hela yangu hajanipa. Yaani ndio kitu ambacho nakikumbuka hadi leo yani.
Eh bwana.
Kipo kichwani kwangu hadi leo. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo nakutana nayo kwenye hiyo kazi.
Kwa hiyo ulivyokutana nayo changamoto vipi? Au kutaka kusema ah, basi bora niache tu nifanye swala jingine, labda niende kiwandani nikabebe mizigo au niende stereo nikachukue matunda, labda nifungwe genge niuze, au ilikuwaje?
Hapana, mimi nikasema ni changamoto tu, ni changamoto tu nikapambana nazo. Basi hivyo, nikaendelea tu kufanya kazi, lakini sikuona kama itakuwa sababu ya kunikwamisha mimi nikaacha kufanya ambacho nachotaka kukifanya, kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa naipenda na ile ni changamoto tu mojawapo.
Ya, kuna watu ambao wanafanya kitu ili wapate kitu na kuna mtu mwingine anafanya kitu hata kama hatopata kitu, yani anakuwa tu amependa. Wewe hii kazi kwamba hata ikikunyima hela unajisikia bado raha kuifanya au unafanya ili upate pesa?
Moja kwanza nachozingatia kabla ya hela, kwa mfano mteja ananiletea kazi, huwa napenda nikamilishe kwanza kazi yake kwa wakati, ili hata kama atanicheleweshea hela atakapokwenda kuifanya ninapofanya kazi yake, atakapoipata kwa wakati, mimi kwangu inakuwa kwangu ni furaha. Kuliko unamfanyia kazi bosi unamcheleweshea, mambo yanakuwa mengi hivyo.
Yeah. Kwa muda ambao tangu uanze kujifunza 2016 hadi leo, maana yake ni miaka zaidi ya miaka 9. Miaka 9 mtoto hujua anatembea na ashaanza shule. Kitu gani ambacho unajivunia kwamba umekipata kutokana na hii kazi ambayo ulianza kuifanya miaka 9 iliyopita?
Namshukuru Mungu kwa muda wote niliofanya hii kazi, nimebahatika kupata nyumba, kujenga nyumba nyumbani kijijini, namshukuru Mungu.
Yeah, na watu wengi tunafanya kazi ili tuweze kupata nyumba, tuweze kusaidia familia zetu na tuweze kuwa na familia.
Kwa hiyo jamaa, miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunahitaji ye kaweza kufanikisha. Je, yapi malengo yako ya hiki ambacho unakifanya?
Malengo yapo, malengo yapo, malengo yapo na naendelea kupambana ili kuyafanikisha hayo malengo ambayo yaliokuwepo.
Kwa hiyo unaniambia mtu yote akikuletea labda ua lolote kwamba uweze kumtengenezea ugeti au kitu chochote ambacho kinahusiana na chuma, wewe kwako haina shida?
Haina shida kabisa, haina shida kabisa. Nahitaji ni mchoro tu yani. Mchoro ukija na mchoro huu hapa, nataka hichi kitu, nakaa mezani, tuna bageni, tunafanya hiyo kazi.
Ya, sasa watu wakitaka kukupata, hebu tuwaachie namba zako za simu ili mtu akiwa na shida na kitu fulani aweze kukupigia tu, bwana fundi, nitengenezee nani fulani, uko maeneo gani? Hebu waachie namba zako ili upate kufanya mawasiliano na wewe.
Namba ya simu ni 0678965140.
Na hapa panaitwa maeneo gani ili kwamba akikupigia ajue kabisa ni fundi ambaye yuko maeneo fulani?
Hapa ni Buza kwa Dona.
Buza kwa Dona. Nilikuwa napiga story na mshikaji ambaye ana deal na mambo ya chuma, ni fundi welding, ni welder. Kwa hiyo namba hizi hapo unaweza ukapiga simu akakufanyia kazi yako kwa weledi zaidi. Sina lingine, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Chao.
Kigogo cha Bucha.